Fresh Code.
Yeah man, we back again kupitia Fresh Code ndani ya Wanaharakati TV. Leo ni Alhamisi fulani vya kinyama kabisa. As you know, kupitia Fresh Code hii ni sehemu tu ambapo tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Yaani hapa tutakusogezea zile exclusive zote ambazo zinatokea kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Bongo, lakini pia takuvuka boda Unyamwezini kule kwa majamaa ambao till day one wanatengeneza vitu, then sisi tunafuata kwa kile kitu ambacho anakifuata, tunasema kwamba Unyamwezini, sio unanielewa? E bana, leo kupitia Fresh Code tuna story ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii, na hii hapa inamhusu mwanadada ambaye ana umaarufu mkubwa kupitia mitandao ya kijamii. Hapa namzungumzia Wema Isaac Sepetu. Lakini huyu tunamfahamu ni Miss Tanzania mwaka 2006, aliweza kuwakimbiza kupitia ile shindano la Miss Tanzania na identity kubwa sana ambayo ameweza kuiweka. Sasa amekuwa maarufu sana kwa sababu ya uzuri wake, hilo halipingwi, lakini pia ile body lake la back in the days tunalifahamu previous time. Wema Isaac Sepetu alikuwa na body fulani hivi ambalo kila mwanaume bwana alitamani kuwa naye katika mahusiano, haipingwi hiyo hapo. Lakini pia kitu kikubwa ambacho pia ni identity ya Wema Isaac Sepetu bwana, ni mtu fulani hivi mwanadada ambaye ana sauti fulani hivi nzuri kabisa, yani mtu ambaye hata akikasirika basi akigombana na mtu sauti yake bwana inaweza kumpinga na kile kitu ambacho anakifanya. Yani amekasirika lakini ana sauti fulani hivi nyororo, sauti fulani hivi nzuri, si unanielewa? E bana, sasa story kubwa ambayo inamhusu Wema Isaac Sepetu tunafahamu ni mmoja kati ya mwanadada maarufu sana ambaye lakini pia ana umaarufu mkubwa hususan katika upande wa mahusiano. Yani ni mwanadada ambaye amekuwa akifahamika zaidi kupitia mahusiano mbalimbali. Tunafahamu back in the days alikuwepo na mwigizaji ambaye this time bwana Mungu ameweza kumchukua, anaitwa Steven Charles Kanumba. Walikuwa katika mahusiano back in the days, lakini pia tunafahamu pia alikuwa katika mahusiano haya hapa yaliweza kutrendi sana kwa sababu alikuwa katika mahusiano na mmoja kati ya superstar mkubwa sana this time kupitia mipaka Tanzania. Amini hapa namzungumzia Diamond Platnumz, na ikawa ni moja kati ya kapo ambayo imepata umaarufu mkubwa, lakini pia ikawa kapo pendwa kati ya Diamond Platnumz na Wema Isaac Sepetu kupitia mitandao ya kijamii. Kuna watu wakawishi kama watu bwana waweze kuoana kabisa, wapate mpaka na watoto. So wishi za mashabiki zilikuwa nyingi sana, kwa sababu wanadai kwamba hii ni combination ambayo ilikuwa combination makini kabisa katika mahusiano ya Wema Isaac Sepetu. Na tunafahamu till day one kipindi hiyo bwana Diamond Platnumz alikuwa akijitafuta kupitia mziki wa Bongo Fleva, kwa sababu alikuwepo ana lolote kupitia mapu ya mziki, sio kwenye mitandao ya kijamii wala pia sio katika hit song. Alikuwa ni mshikaji wa kawaida sana, lakini kupitia Wema Isaac Sepetu likatumika kama daraja la mafanikio ya Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi bwana wakaanza kumfuatilia, huyu nani bwana ambaye anaimega ile keki ya taifa, si unanielewa? So mambo yalikuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. And this time bwana, kitu ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kuwapo new couple in town. Na I mean, tunazungumzia couple mpya mjini hapa, ni kuhusiana na picha ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha Wema Isaac Sepetu, lakini pia mkali kutoka Moshi tunamzungumzia Whozu. E bana, kulikuwa kuna picha ambazo zikionyesha ukaribu kati ya Whozu na Wema Isaac Sepetu, watu wakaanza kuunganisha matukio. Inawezekana bwana kukaa kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini kuna time hivi Wema alikuja kuweka sawa bwana, ni ushikaji, si unanielewa? Lakini finally bwana, kwa video ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii, kuna ile video ambayo ikimuonesha Whozu lakini pia Wema Isaac Sepetu akikisi. E bana, mashabiki design kama akaanza kushout out na kusema kwamba hapa hakuna kitu chochote kinachoendelea zaidi ya mahusiano tu, si unanielewa? Na comment zimekuwa nyingi sana. E bana, tunafahamu kwamba kupitia Instagram page ya kwake Gigy Money bwana ameweza kumposti Wema Isaac Sepetu kutokana ni birthday yake na kumuishi birthday. Lakini ujumbe ambao alikuja kupita nao Whozu hapa, ameweza kuandika kitu ambacho kinasomeka, anaitwa Gigi aka ndugu upande wa mume. Yo man, sasa ndugu upande wa mume hapa ikaweza kuweka njia panda mashabiki, lakini inaonekana kabisa kati ya Wema Isaac Sepetu Lakini pia Whozu kuna kitu kinaendelea, tunazungumzia new couple in town. Yo bana, hiyo ni story ya kwanza kupitia Fresh Code kuhusiana na kuwapo mahusiano kati ya Wema Isaac Sepetu lakini pia Whozu. Una lipi la kuzungumza? Una lipi la kuzungumza? Unadhani kwamba inaweza kawa ni couple ama mahusiano ambayo yatamuhusu mwanadada Wema Isaac Sepetu ambayo yatadumu kwa muda mrefu, kwa sababu tunafahamu kwamba Wema ni mtu wa kubadilika. Leo unaweza kumkuta yuko na huyu, lakini kesho ukamkuta yupo na huyu. This time bwana amenasa kwa mtoto Whozu, yo man. So ni mahusiano ambayo yanapingwa sana. Kuna watu ambao wanapinga kupitia mitandao ya kijamii, lakini kuna watu ambao wana saluti kwa sababu wanahisi kwamba hii ndio sehemu ambayo itamfanya Wema Isaac Sepetu akaweza kutulia kabisa. Na tunafahamu this time kupitia Instagram ya Whozu anaposti picha akiwa na Wema huku akiandika baby baby, yani baby baby zimekuwa nyingi sana kupitia Instagram page ya kwake Whozu zikielekezwa kwa Wema Isaac Sepetu. Yo ni story ya kwanza kupitia Fresh Code. Tuna back again na ile story ya pili, kitu gani ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Yo, hii hapa inaitwa Fresh Code na mimi naitwa Jackson Jambele. Busy money na amin. Back again na hii ni story ya pili kupitia Fresh Code. Mimi naitwa Jackson Jambele. Bana, story ya pili hivi kupitia game bwana, unazungumziaje kuhusiana na wasanii ambao wanaposti vitu vyao, wanafanya vizuri kabisa, lakini upande wa viewers inakuwa watu watazamaji wanakuwa ni wachache sana. Unahisi nini sababu ambayo inapelekea viewers kwa watu zinakuwa wachache kwa baadhi ya wasanii tunazungumzia? Lakini kuna baadhi ya wasanii bwana, akiweka kitu hata ikiwa kina madakika machache nini, unakuta ma viewers wanakuwa wengi sana. Hiyo haipingwi watu kama WCB, haipingwi watu kama kina Konde Gang, haipingwi watu kama kina Next Music, tunazungumzia kina Rayvanny, Vanny Boy. Ni watu ambao wameteka vizuri kabisa kupitia game la ma viewers, especially kupitia YouTube channel. E bana, sasa hii hapa kwa msanii wa dancing tunamzungumzia Nyoshi El Saadat Official. E bwana, anasema kwamba yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata viewers watazamaji kufikia hadi 8,000 YouTube kwa muda miezi minne. E bana, miezi minne ameweza kudrop kazi pale, lakini viewers ambao waliweza kuwapata ni watu 8,000 miezi minne. Siku 30 mwezi moja, 30 mwezi wa pili, jumla ukiplus hapo ni 60. So ukichanganya siku 120, watazamaji 8,000 tu ndo watu pekee ambao waweza kutazama kazi zake kupitia mtandao ya YouTube pale. Lakini pia aliendelea na kusema wakati wasanii wengine hadi mwaka unakuta na viewers 200 tu. Yo, akaweza kuwadisi na wale watu ambao kuna baadhi ya wasanii akatusanua kwamba wanaweza kaeka kazi kupitia mitandao ya kijamii especially YouTube, lakini wakaambulia watu 200. So hapa anajipongeza kwa upande wake, miezi minne bwana kuweza kupata viewers 8,000. Yo man, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Nyoshi El Saadat, msanii mkubwa sana tunamfahamu kupitia ulimwengu wa dancing? Yeye bwana anajipongeza kuweza kupata viewers 8,000 kwa muda wa miezi 8, kwa muda wa miezi minne kupitia mtandao wake wa YouTube bwana. E bana, hiyo ni story ya pili kupitia Fresh Code ya back again kwa zile stories za mbele. Yo, stories za mbele, kitu gani ambacho kinaendelea? Stick around kupitia Wanaharakati TV, na hii hapa inaitwa Fresh Code na mimi naitwa Jackson Jambele. Hapa ni international story, tunazungumzia zile stories zinazofanya vizuri kabisa Unyamwezini. Ya man, Unyamwezini bwana, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na hii hapa inaitwa Fresh Code, tunakusogezea zile zote kutoka Unyamwezini, Bongo, lakini pia everywhere tunakusogezea kupitia pindi moko tu, pindi la kijanja in town, sio unanielewa, linaitwa Fresh Code. Yame na story yetu ya leo kupitia international story na musu mnyama Kizz Daniell, mkali wa Buga, ololo let me sing olololo Buga. Yo man, imekuwa ni moja kati ya ngoma kubwa sana ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa sana. Hatuzungumzii Tanzania tu, tunazungumzia duniani kwa ujumla. Buga bwana ni moja kati ya hit song ambapo mundani bwana yupo Tekno, mshikaji ameweza kushirikishwa vizuri kabisa Na Kizz Daniell. Sasa hii ni ngoma ambayo imeweza kumletea mafanikio makubwa sana Kizz Daniell kwa sababu anapata mashow mbalimbali. Tunafahamu last months huko miezi iliyopita aliweza kupata show Tanzania, lakini kuna dosari mbili tatu ambazo ziliweza kutokea, ikiwemo jamaa kuweza kusahau begi na kushindwa kuperform end of the time, akawekwa chini ya ulinzi, sio unanielewa, lakini akaweza kuomba samahani wale wote ambao waliweza kuwa disappoint na kile kitu ambacho kiliweza kuendelea hapa Tanzania, na ikatangazwa tarehe nyingine kufanyika show. Watu walichanganyikiwa na Buga, so akaweza kutoa mapesa kibao. End of the time Buga bwana akaingia mitini, so alimind sana. So jamaa baada ya kuona washikaji wamemind akaweza kuomba samahani. Sasa this time bwana Kizz Daniell anatu announce kwamba he just bought a new mansions and as well announced an upcoming single, The Odo. Na I mean bana jamaa bwana nyota wa mziki kutoka nchini Nigeria Kizz Daniell amenunua mjengo wake mpya wa kifahari na kutangaza ujio wa ngoma yake mpya iitwayo Odo. Sijui sasa hapa Odo itakuja kuifunika Buga, yani to stay tuned tukuweza kufahamu, kwa sababu jamaa kutokea Nigeria bwana, mimi nakubali kutokana sio watu wa kukosea, kutokana wanakuwa wana umakini sana kwa kile kitu ambacho anakifanya. Yeah man, bana hapo inaitwa International Story kupitia Fresh Code, zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kwa hususan katika upande wa international. Tunafahamu bwana, tukiwa tunakwenda kumaliza Fresh Code tunakuwa tuna story fulani hivi miayusho. Asa leo bwana, kupitia Fresh Code nikaona sio kesi, ngoja nikusogezee kuhusiana na kitu hichi hapa. Hivi wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unafuatilia mziki wa Bongo Fleva for this time. Kuna maunyama mengi sana ambayo yanaendelea katikati hapa tunafahamu. So hebu niambie, kati ya Marioo tunafahamu Toto Badi, Badi Bad Man, mkali wa DRX, sijui unanielewa. Lakini pia tunamfahamu mshikaji kutokea katika viunga vya WCB Wasafi, jamaa anaitwa Mbosso Khan. Yo, ni nani ambaye unahisi kwa machari madogo wako vizuri zaidi, design kama ni nafasi tu muda wanaweza kuja kufanya mapinduzi makubwa kupitia mziki wa Bongo Fleva? Nani mkali kati ya Mbosso Khan lakini pia Marioo? So unaweza kudrop your comment, sasa itakuja kusoma kupitia uwanja comment kwa kile ambacho umeweza kutuandikia. Ya mimi ni Jackson Jambele, Fresh Code, pindi la Kijanja Town, sijui unanielewa, pindi ambalo linakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Utakufahamu nani ambaye ameweza kufanya maunyama kupitia mitandao ya kijamii. Just stick around kupitia Fresh Code ndani ya Wanaharakati TV. E bana, nyuma ya kamera Josephina Tito ndo anasimamia mchongo mzima na kuhakikisha kwamba zinatoka clips kali, lakini pia tunakwenda kutamba kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele. Until next time, tomorrow can I say, join us kupitia Wanaharakati TV. Yo, we signing out.